Niliwaambia natafuta msanii anayejua kuimba vizuri nyimbo za Kisukuma. Mwisho wa siku watu wakajua masiala, wakajua utani, wakaona nini nazingua na nini vitu kama hivyo. Haya, sasa leo nipo Katoro Geita. Geita. Hey. Nipo Katoro Geita. Unaona milima hiyo, mabonde mabonde kama hayo, nipo Katoro Geita. Hatimaye msanii amepatikana, nimeinvest, nimeweka hela. Mwisho wa siku msanii wangu huyo hapo kutoka Katoro Geita. Kameramani sogea. Hatimaye tumeshapata msanii wetu ambaye anajua nyimbo za Kisukuma. Huyu aliweza kunitumia nyimbo zake akasema brother Reporter ni meneji. Hatimaye nimefika Katoro Geita. Wakazi wa Geita najua hili bonde mtakuwa mnalifahamu. Nimefika hapa nyumbani kwao, nimekuja kumchukua. Bwana mkubwa, weka begi lako vizuri, safari ya Dar es Salaam. Kameramani sogea. Safari ya Dar es Salaam imefika, tunaenda kupambana kwenye masuala ya mziki. Nataka ni invest, nimeweka hela zangu, nimepoteza nauli yangu kutoka Dar es Salaam mpaka Katoro Geita, si ndio? Sasa niko na msanii wangu hapa. Kwanza ajitambulishe. Bwana mkubwa, uko vizuri?
Ah, niko vizuri ndugu yangu.
Au sio?
Niko vizuri.
Naona macheni ya gharama. Dogolema sasa ameingia pembeni, tunakuja na msanii wetu huyu hapa. Msanii huyu hapa mbichi Katoro Geita. Kuna handsome kama huyu jamani, Katoro Geita jamani, nimeshangaa kumkuta handsome kama huyu. Cheni kwanza la gharama. Bwana jitambulishe, unaitwa nani hapa? Watu ambao wakujui wakujue sasa.
Ya, mimi naitwa Kulwa Jeremia. Naishi hapa Katoro. Jina la Kiswahili naitwa Tabasamu Promise.
Tabasamu Promise.
Yeah.
Acheni na majina yenu ya hovyo hovyo hawa watu fudenge, acheni majina ya hovyo. Wewe sijui Dogolema, haya chali. Kuna nini tena? Haya, Kulwa Jeremia huyu hapo. Mwamba anakuja. Tabasamu nani?
Tabasamu Promise.
Tabasamu Promise. Mwamba huyu hapo. E bana, Tabasamu Promise, nataka utuonyeshe ile nyimbo ulinitumia mimi WhatsApp. Nataka unipe vionjo hata vya nyimbo mbili ili wajue chuma kimeingia mjini. Kameramani sogea, msanii wangu asikike vizuri. Nipe verse hata mbili.
Okay, nyimbo ya kwanza inaitwa Nalilila, inamaanisha kwamba maisha ni magumu.
Nalilila hiyo, maisha ni magumu.
Nalia,
Acheni mnaishi maisha magumu. Msanii wangu huyo hapa, tupe vitu baba.
Nakupa verse. Abo mwasaba yombaginete kinane nasabe niwela kilolo natengokolo ukumilimo naja mpaka kumachimbo niwela kilolo hamo naje mjini nakachole nakosaba maganiko minge omtwe neteke mwana jele.
Ah, bana msanii wangu hapo hapo, ishia hapo hapo, usikaushe sauti. Kuna wapumbavu washenzi wakubwa wako mjini kule, nataka ukawakalishe wale wote wanaoweza nyimbo za Kisukuma. Sijakata tamaa, endeleeni kuonyesha ushindani kwa huyu kijana. Cha kufanya, ingia mtandaoni ni follow, alafu tutakwambia nyimbo zake zinapatikana wapi. Hiyo nyimbo ya kwanza, sitaki msanii wangu apate shida, sitaki msanii wangu apate shida. Tupatie verse ya pili, nyimbo nyingine ambayo unaamini hii ni noma hii. Twende.
Nyimbo ya pili inaitwa Lekana Geme.
Leka na geme, leka na geme.
Acha nijaribu.
Acha nijaribu. Unaelewa wewe? Ngoja, unaelewa wewe au umetoa zako mimacho tu ujala? Mwanaume mzima ujala. Unaelewa hiyo? Haya twende baba.
Ya, yani nimeongelea baadhi ya vitu ambavyo wanaume tunavifanya. Vinakuja, yani sio virahisi kwa kuvifanya, kitu tunaamua kujaribu kuvifanya. Kwa hiyo inaitwa Lekana Geme.
Mwanaume ni kujaribu. Twende leka na geme.
Ya, mwanamke ambaye kuna baadhi ya vitu ambavyo anataka kufanya kama mwanamke kufanya hajui, lakini mimi nataka nimuoe, acha nijaribu.
Okay.
Ango natoli shinde nina bana badatu ango natoli shinde ango natoli shinde nalekana kadatu na bagosha batatu lekana geme lekana geme lekana geme lekana geme ango litamanile kusuka kule maikokono likabea kanje walwa nabokolo ila isogalape ile takana litole ivi nakotola ivi nakotola lekana geme lekana geme lekana geme Yeah, oh, ndio hivyo na nyimbo nyingi sana.
E bana, nyimbo zipo nyingi sana. Msanii wangu atakiwi kuchoka, atakiwi. Sasa hivi tumeshajiandaa na nimekuja hapa Katoro Geita, nimekuja kupata baraka zote za wazazi nyumbani kwao hapa. Kameramani, onyesha, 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 onyesha. Nimekuja mtaani kwao, kama unavyoona nyumba yake ni nyumba zao ni hizo hapo. Nimekuja hapa kuja kumchukua bwana mkubwa. Kuanzia sasa hivi safari ya Dar es Salaam imefika, hatimaye Mungu amejibu maombi yako. Uko na meneja yako Kipala, Kipala Ingwe. Mtu yoyote aweke kuzingua, mtu yoyote nieleze, na mlatua makofi live na hakuna yote wa kuniambia. Kenya mjiandae, msanii wangu huyu hapa anakuja. Morocco mjiandae, sijui wapi huko huko Kongo, ndugu zangu wa Kongo mjiandae, msanii huyu hapa. Kama mnataka burudani request hapo, mameneja wapo kibao Kenya huko, tunakuja tuje tuwakalishe msanii wangu, tuondoke. Nikuone unakuja wewe na pua lako wewe. Faza Doto Magari msanii wangu ishatia hela. Ole wako anze kupiga piga simu, sijui namtaka sijui namna gani, huyu mwingine kaenda kulima miogo. Ole wenu. Msanii wangu na la kumalizia, waambie chochote mashabiki.
Kwanza Mimi nipende tu kushukuru ndugu yangu kwa sababu nimefanya sana kazi za kilimo, maana mimi kazi yangu huko ni kilimo, nalimaga bustani.
Na ndio maana mikono ina nani ina sugu hivi.
Yeah.
Sasa hivi mashida yote matatizo yote kwisha.
Oh, nashukuru sana kwa support yako ndugu yangu na mimi.
Shukrani sana, shukrani sana. Kuwa na amani.
Mimi naomba tu support kwa watu wote wanaopenda mziki mzuri. Nataka Kanda Ziwa niiteke. Nataka Kanda Ziwa yani Kwa hiyo naombeni tu mkae kusubiri nyimbo kali na nyimbo kali sana.
Tushaiteka. Tushaiteka.
Ndugu yangu nashukuru sana kwa
Wala hakuna shida, wala hakuna shida.
Bas, wana Katoro jamani, mniombee ndugu yenu.
Haya ndo namchukua jamani, mumuombee. Na nyinyi ambao mnaomba maombi mabaya kama nyinyi wachawi washenzi wakubwa, nitakuja nimchinje mtu nyinyi kenge mkubwa. Oya, kata hiyo video tuwaonyeshe.